Mkuu, nimefanya kazi yako kama ulivyoniagiza. Nimemfuatilia yule kijana, ila inavyoonekana harudi kijijini kwao.
Kazi nzuri sana. Vizuri. Naona umeshaanza kupunguza makosa yako sasa. Sasa nisikilize kwa makini. Ninachokitaka hapa, uende ukamlete yule kijana hapa. Awe amekufa au ni mzima. Na kama utashindwa kufanya hiyo kazi, ninahitaji vitu vitatu kutoka kwa yule kijana. Nywele za kichwa chake, uzi wa nguo yake, pamoja na unyayo wake. Umenielewa vizuri? Haya, ogende.
Dada samani, habari za saizi?
Salama. Habari yako?
Ah, ni nzuri. Samani, naomba kukuuliza. Hapa nataka kwenda stendi, lakini njia inanipotea potea. Naweza kutumia njia gani ili niweze kufika stendi?
Stendi? Hapa tuna stendi kama tatu hivi. Sasa sijui uko unahitaji stendi ipi?
We kaka, we kaka.
We dada, yule kijana ulisimama naye hapa yuko wapi?
Kaka yupi huyo? Mbona nipo mwenyewe tu?
Naongea na wewe. Yule kijana ulisimama naye hapa yuko wapi?
Hapana, mimi sikuwa na mtu, nilikuwa mwenyewe tu.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Yule kijana ulisimama naye hapa yuko wapi? We dada, usiniletee masiala. Nakuuliza kwa mara ya tatu na ya mwisho. Yule kijana ulisimama naye hapa yuko wapi?
Hapana dadangu, nilikuwa mwenyewe tu, sikuwa na mtu.
Unaniletea masiala eh? Unaniletea masiala? Aya, potea. Potea bwana. Si umekataa kunionyesha ushirikiano? Nitakuonyesha.
Mimi ndo mtaalamu Kiroko, sikwepeki. Mimi ni kama maji. Naona ndo umemtuma kijana wako anidanganye kuwa upo, si ndio?
Mganga bwana. Amna bwana, sijamtuma. We kama kakwambia mimi kwamba sipo, ni kweli sikuwepo. Maana nilitoka. Hivi nimetoka huko nimepitiliza moja kwa moja uani. Maana tumbo linakata kweli yani.
Ulikuja kilingeni kwangu ukaleta ofa yako, nikafanya kazi kama vile ulivyotaka, lakini cha ajabu unanikwepa kwepa tu, unanikwepa kwepa, unanichenga, yani unanizungukia kwa nyuma. Sasa hapa sijaja kuimba tarabu, sijaja kubwabwaja, nimefata pesa yangu.
Mganga bwana, pesa yako mimi nitaka nikuletee, lakini mambo yangu yameenda ndivyo sivyo. Ila sasa wala hata usijali, maana siku mbili hizi hizi yani nitakuletea hela yako. Siku mbili hizi hizi kuna mchongo wangu naufuatilia, kwa hiyo hata usijali.
Mimi nitakuletea, sawa?
Mama Masumbuko, naona sasa umeanza dharau, unaleta dharau. Sasa nisikilize, hiyo pesa kama hutaki kuitoa, mimi nitaiambia jamii kama wewe ni mchawi.
Nini? Unasemaje wewe? Naona wewe sasa ushachanganyikiwa. Mimi hiyo kazi yangu ya uchawi mpaka niende huko niwaroge, niwafanyie watu vibaya ili waje kwako kama wagonjwa watibiwe. Upate riziki. Afu leo hii unasema oh, nitaenda kuambie jamii. Wewe. Alafu hivi umesahau kwamba ni maovu mangapi tumeyafanya mimi na wewe? Ni wagonjwa wangapi tumewaharibia? Unajisaulisha. Sasa sikiliza. Weka unaenda kutangaza huko mtaani kwamba mimi ni mchawi. Nenda tu katangaze. Siogopi lolote wala chochote. Tena ikiwezekana shika na mic kabisa utangaze. Upo? Alafu hela yako nilitaka nikupe. Ila kwa sababu umejifanyia mjuaji wa kuongea kuongea kulopoka lopoka, sikupi hela yako na huna lolote la kunifanya. Upo?
Okay.
Karibu sana kakaangu, hapa ndipo ninapoishi na hapa ndipo ambapo utakapojificha mpaka hawa watu watakapoacha kukufuatilia, then utaondoka.
Nashukuru sana. Leo nimeamini kweli kufa ni kufaana. Nilikuwa nimekata tamaa, hakuna mtu yeyote anaweza kunisaidia, lakini nashangaa unanisaidia bila kutarajia. Kwenye maisha yangu nimeisha hapa, siwezi kumwamini tena binadamu yeyote, lakini kwa hili ulilonifanyia mimi nasema tu asante.
Hapa nataka kuniambia kwamba ulishawahi kumwamini mtu alafu akavunja uaminifu wako kwake.
Sio mmoja tu, nimewaamini watu wengi sana, lakini mwisho wa siku wakaja kunilipa mabaya. Ndugu zangu, rafiki zangu na watu wangu wa karibu wamenifanyia vitu vibaya, japokuwa mimi sijawahi kuwafanyia chochote kibaya. Kwa hiyo mpaka nilipofikia siwezi tena kumwamini binadamu, lakini jinsi ambavyo umeweza kunikarimu na kunisaidia, ndio maana nimekwambia nashukuru tu. Yaani nashukuru, sina kingine cha kusema.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata pale ulipofikia nako ni wachawi?
Kama nilivyokwambia, tulifikia kwa ndugu yake na rafiki yangu ambaye ni shangazi yake. Yaani unavyoambiwa shangazi yake ni mchawi, tena mchawi mkubwa sana, kigagura. Nywele zangu unavyoziona, yeye ndo amenikata, tena bila ridhaa yangu, na lengo lake kubwa alitaka kuninywa supu. Alifanya haya yote akijua labda mimi sitafahamu, lakini mwisho wa siku nimefahamu. Na yeye alimsingizia mtu ambaye hahusiki kabisa, ili kunichonganisha tu na watu. Kumbe matatizo ameyasababisha yeye.
Ah, aisee, binadamu wabaya sana. Yaani kweli unataka wakunywe supu wewe? Da, aisee, pole sana kakaangu. Sasa ngoja ni uingie humu ndani ili ujifiche, na baada ya hapo mambo yatakapokuwa sawa utatoka ili uendelee na safari. Odi! Odi! Mkuu! Hey. Jamani! Yaani unavyojilalisha kama vile una hela vile au kama vile una maisha jamani.
Haya, vipi kulikoni? Mbona hai hai alafu tunaitana itana nini?
Yule mgeni alikuwa ametutoroka. Leo nimekutana naye huko.
Haya, umekutana naye wapi? Maana muda sio mrefu Nimetoka kumtuma huyo mwenzio. Yupo huko anahangaika anga tu anga, lakini mpaka dakika hii hajampata. Haya, wewe umemgumia wapi huyo mtu?
Mimi tena kwenye kupita pita zangu harakati zangu hapa na pale, si ndo nakutana naye. Oh, dadangu mwenzako kuna kuona nakimbizwa sijui na watu wabaya wanataka nile supu. Nikasema mimi tena kujiona mama huruma. Nikamwambia pole. Sasa hapa twende nikakuhifadhi kwangu. Hapo unavyoona nyumbani.
Kama nakuona vile. Sasa kama unachokisema ni kweli, hapa inabidi tuongozane haraka iwezekanavyo, maana huyu katuzungusha sana, na ikiwezekana leo, yani lazima anyoke sura. Haya, tuongozane.